Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie. Ya Allah, tunakuomba tusamehe dhambi zetu. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Ni ukanyagaji wa mafuta siku ya leo, na imekuwa ni kawaida ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri kwa ajili ya huduma hii ya ukanyagaji wa mafuta hapa katika viwanja hivi vya Mwalusembe hapa, na unavyoona hao ni wakina baba wanaendelea kukanyaga mafuta siku ya leo adhimu kabisa, na wanaenda kukanyaga mafuta kwa ajili ya dua za Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri ambazo zinazofanyika hapa siku ya leo hii adhimu kabisa. Tutazungumza na baadhi ya mzee wangu mmoja kabisa. Mzee, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Kheri kabisa.
Heri.
Ni mkazi wa huku?
Mimi ni mkazi wa hapa.
Ni mkazi wa hapa. Sawa. Tangu lini uko hapa kwenye dua?
Tangu lianzie.
Tangu lianze. Tangu tuanze pale katika viwanja vya Mwembeni mpaka hii leo.
Sasa Ne.
Kipi kilichokufanya uendelee kuja katika viwanja hivi na hujakata tamaa?
Afya jinsi ninavyoona inavyokuwa.
Inaimarika maana.
Inaimarika.
Kutokana na dua za Sheikh.
Kutokana na dua za Sheikh.
Nini la kumwambia Sheikh?
Anamwambia Sheikh aendelee kutupa wepesi katika majambo yake.
Katika majambo yake.
Ili mradi tuondoke na matatizo
Ulikuja na uzito gani labda mpaka sasa hivi unasema kabisa umekuwa
mwepesi? Kuja na matatizo ya tumbo, umeshaelewa, macho nani ganzi, lakini sasa hivi najikuta afadhali.
Sasa hivi ni afadhali. Basi tushukuru kwa yote ambayo anayotufanyia.
Inshallah, inshallah.
Basi nenda kapumzike mzee wangu. Sawa, shukrani sana. Ni Firdaus TV, hakika wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa. Leo siku adhimu, siku kubwa kwa ajili ya ukanyagwaji wa mafuta siku ya leo, na nimekutana na mzee wangu mwingine. Kaka, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Kheri kabisa.
Kheri kabisa.
Sawa, umetoka kukanyaga mafuta leo hii na umewahi, tumeona mapema zaidi. Nini siri ya kuwahi kwako kuja kukanyaga mafuta?
Siri ya kuwahi kwangu ni nimewahi mapema ili mradi tukio nilipate kwa mapema zaidi.
Ndio. Lakini wababa mnakuaga wazito sana hasa kwenye mambo kama haya, mnawachia wakina mama, lakini imekuwa tofauti kwa Mwalusembe hii, wakina baba mmekuwa pia ni wengi kwa ajili ya kupata fursa hii ya dua. Labda unaweza ukaelezea kwa uchache nini kilichowavuta zaidi?
Mimi kilichonivuta, kila mtu ana imani yake na bila imani huwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo mimi kilichonivutia ni nani ya shehe, huduma yake jinsi inavyopatikana kirahisi. Wapo wanaosema kwamba ni propaganda, lakini kila mtu ana imani yake. Kwa hiyo mimi imani yangu ndio imenileta na nimekuja mapema.
Hauwezi kupendwa na wote.
Hauwezi kupendwa na wote.
Hata manabii tumeona hawajapendwa.
Ya, hata mtume mwenyewe kuna watu wanampinga. Naam, kweli.
Labda ulikuja na uzito gani mpaka sasa hivi unaona mwili wako kidogo umeachia?
Nilikuwa na hofu kidogo, lakini nilivyokanyaga mafuta naona kama ile hofu kidogo imeondoka.
Tangu mwanzoni dua inapoanza, labda ulikuja na kitu gani kizito mpaka sasa hivi siku ya leo unaona kabisa kwamba hichi kitu kimeachia, labda mambo ya kishirikina, mambo ya kichawi, au labda mwili, mambo ya riziki, au labda ugonjwa fulani, kitu gani labda umeona kidogo kimeachia?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na kiuno tokea huduma hii ilivyoanza, na mafuta nilikuwa natumia na maji nilikuwa natumia kidogo, naona kama kidogo
mambo yameachia, mambo yamekuwa mazuri. Basi nikushukuru na tuendelee kuitikia dua. Ndio ni zamu ya kina mama sasa hivi, hao unaowaona hapo muda huu, sasa hivi kwa ajili Ya ukanyagwaji wa mafuta maeneo haya ya Mwalusembe katika viwanja hivi vya Mwalusembe. Hao ni wakina mama ambao unaona hapo wanaendelea kukanyaga na kutia nia zao katika dua hili la maeneo haya ya Mwalusembe. Nakutana na baadhi ya wamama wawili watatu kwa ajili ya kuzungumza mambo mawili matatu kuhusiana na hichi ambacho unachokiona hapa katika viwanja hivi vya Mwalusembe. Hii ni Firdaus TV, hakika wakati wa Mungu na wakati sahihi. Wakina mama wakiwa wanakanyaga na kutia nia zao, wakina mama wakiwa wanaendelea kukanyaga na kutia nia zao hapa katika viwanja hivi vya Mwalusembe. Tunaona wakina dada mbalimbali wanaendelea kukanyaga mafuta katika viwanja hivi vya Mwalusembe hapa, viwanja hivi vya Mwalusembe. Ni jambo kubwa, jambo adhimu ambalo linaloelekea kutokea hapa katika maeneo haya. Mama, asalamu alaykum. Huku tunaenda kukanyaga mafuta, huku tunaenda, tunaongea huku tunaenda.
Alaikum salaam.
Mzima. Upo tangu lini hapa?
Mzima kidogo. Toka ilivyoanzia.
Toka dua ilipoanza pale maeneo ya Mwembeni mpaka hapa. Sawa, kilichokufanya mpaka uendelee kuja na usikate tamaa ni nini? Labda
Kidogo namshukuru Mwenyezi Mungu.
mambo kidogo mazuri, mambo yanaenda kuachia.
Yanaenda vizuri.
Sawa, endelea kukanyaga mafuta kwa imani yako, huku unaendelea kutia nia zako kwa ajili ya kukanyaga mafuta kwa ajili ya siku ya leo adhimu kabisa, kwa ajili ya jambo hili moja kubwa, baraka hii kubwa ambayo Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri ameitoa hapa katika viwanja hivi vya Mwalusembe. Huu umati unaoona wote ni kwa ajili ya dua na si kitu kingine, na kwa ajili ya baraka za Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, baraka za Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri kuwahi kutokea maeneo haya ya Mwalusembe. Mama, asalamu alaykum.
Alaikum safi.
Habari yako? Upo kwenye foleni?
Ndivyo.
Unakwenda kukanyaga nini?
Mafuta.
Mafuta.
Haya.
Sheikh amesema mkakanyage na wewe umeitikia wito.
Asante.
Sawa, uzito upi labda ulikuja nao na unaona kidogo kidogo mambo yanaenda vizuri?
Nimesahau akili sina.
Ha? Mwili wako unaonaje?
Naona
Wewe leo siku ya ngapi kuja kwenye dua?
siku ya sita, saa 5.
Siku ya tano. Sawa, kilichokufanya uendelee kuja kwenye dua na usikate tamaa ni nini?
Matatizo tu na kusikiliza madua anavyoendelea.
Kusikiza madua. Sawa, nikushukuru na uendelee kwenda kukanyaga katika Ni Firdaus TV, hakika wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Tunaendelea kuzungumza na dada zetu, mama zetu, lakini pia wadogo zetu. Nimekutana na mama yangu hapa. Mama, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Huku tunaenda mama, tunaenda taratibu, tunakwenda, tunasogea, tunasogea, tunasogea. Mzima mama?
Mzima.
Tangu siku ya kwanza hupo hapa au ulikuja siku ya ngapi?
Mimi siku ya pili nimekuja.
Siku ya pili upo. Wewe umeanzia viwanja hivi na sio viwanja vile vya shule. Sawa. Tangu uanze katika viwanja hivi mpaka sasa hivi mwili unauonaje?
Naona alhamdulillah, ndio maana nakuja kila siku.
Ndio maana hujakata tamaa. Unaona mambo yamefunguka.
Sana.
Una kitu gani cha kumwambia mwanao Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri anakutazama sasa hivi?
Mimi namshukuru sana kwanza kwa uja wake na umenipa fahamu na macho.
Ndio. Ndio.
Mwili wangu nauona una nguvu kidogo kama kawaida tu. Kama kijana vile.
Umerudi miaka 18.
18.
Basi nikushukuru sana. Mama anasema amerudi miaka 18, ni hatari, ni hatari sana. Amerudi miaka 18, ni hatari mno. Hawa ni baadhi ya waumini mbalimbali wa kike ambao wanakuja kwa ajili ya kukanyaga mafuta haya maeneo haya ya Mwalusembe. Nitazungumza na baadhi. Dada yangu usinikimbia. Asalamu alaykum. Kheri kabisa, tusogee kwa hapa, tusogee kwa hapa ili watu wapite. Kheri. Upo na maji yako, umechukua maji mangapi?
Maombi.
Mawili. Umechukua maji mawili. Hongera sana dada. Labda upo tangu lini hapo?
Tangu siku ya pili.
Tangu siku ya pili. Maanake wewe umeanzia katika viwanja hivi. Sawa, una neno gani la kumwambia Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri sasa hivi?
Mungu amjalie na moyo wake.
Ndio. Sogea kwa mbele kidogo, sogea mbele.
Aendelee.
Mungu amjalie.
Mungu aendelee, Mungu amjalie aendelee kutusaidia maana tunaona mafanikio.
Ndio. Umeona mafanikio. Wewe kama binti, wewe kama msichana, umeona kitu gani labda kinaanza kufunguka mpaka ukasema kuwa siwezi kukata tamaa, nitaendelea kwenda kwenye dua za Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri?
Nilikuwa naumwa sana na kichwa, ila kwa sasa naona kichwa changu kinaanza kupona.
Kinaanza kupona. Sawa, na Sheikh anasema ndo anamalizia malizia hivyo. Nyinyi mpo tayari kumwacha Sheikh aondoke?
Hapana.
Maana anasema ndo anamalizia malizia na kama siku mbili tatu hivi.
Tutamwomba aendelee kubaki.
Mtamwomba endelee kubaki. Sawa, nikushukuru sana na uendelee ukapumzike. Ni baadhi ya waumini ambao waliofika maeneo haya na akina mama wanatoka kwa ajili ya ukanyagaji mafuta. Niko na mama, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari yako? Umeshamaliza kukanyaga mafuta?
Nashukuru alhamdulillah.
Umejisikiaje kupata fursa ya kukanyaga mafuta siku ya leo?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu anisimamie na aniondolee maradhi yangu.
Ndio. Akuondolee maradhi yako.
Ndiyo.
Tangu siku ya kwanza tupo katika ardhi hii ya Mwalusembe. Wewe kama mama unatoka nyumbani unakuja katika ardhi hii kwa ajili ya kusikiliza dua. Umeona kitu gani kimefunguka katika mwili wako kupitia dua za Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri?
Nashukuru alhamdulillah, nilikuwa mwili wangu mzito, lakini umekuwa mwili wangu mwepesi, na hata hivyo naendelea na dawa Na nimeleta bahasha yangu ili nizidi kufanyiwa dua inshallah.
Bahasha ulifanikiwa kuchukua?
Na nimesharudisha.
Na simu ulipigiwa?
Bado sijapigiwa, ndio nimerudisha leo jana.
Ulirudisha leo.
Na
sawa, neno lako kwa mwanao Sheikh Sharifu anakutazama sasa hivi, una neno gani la kumwambia?
Inshallah namtakia kila la heri na Mwenyezi Mungu amsimamie, na dua hizi anazofanya Mungu azipokee na amuondolee mitihani yote wanaomkusudia wanadamu, ili aweze kupambana na Uislamu, ili tuweze kuwa na kamba yetu moja, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Nikushukuru sana mamangu, asante na mashallah umeongea vizuri sana.
Inshallah.
Ni moja ya waumini kutokea hapa maeneo ya Mwalusembe, kutokea hapa maeneo ya Mwalusembe. Ni wakina mama, watoto, mabinti wanaoelekea kwa ajili ya kukanyaga mafuta siku ya leo, ikiwa ni Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri ametoa fursa hii wakina mama waje kukanyaga mafuta, wakina baba pamoja na watu mbalimbali wanaohudhuria katika dua hizi maeneo haya ya Mwalusembe katika viwanja hivi vya BAKWATA hapa. Kitu kikubwa ni dua na si kitu kingine. Mama tuongee kidogo. Mama, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari yako?
Nzuri.
Umeshakanyaga mafuta yako? Umetia nia lakini?
Nimetia tokea kule.
Bwana wewe.
Nimeambiwa nitie nia kule nije ukanyaga huko.
Umetia nia kule na huku.
Na huko.
Sawa, lakini Shehe ana kazi nzito sana. Ana vita ya wachawi, ana kazi nzito sana. Hebu mwambie chochote kwanza. Kazi ngumu anayofanya. Anakutazama sasa hivi hapa, anakutazama.
Nasemaje? Nielekeze kwanza.
Ana kazi nzito sana, ana vita ya wachawi. Hebu mwambie chochote mwanao.
Mimi nasema hivi.
Ndio.
Kama kuna mchawi yoyote basi hapa aonekane, aadhirike.
Hapa adhirike. Sawa. Lakini kwa upande wako labda una kitu gani labda katika mwili, biashara, nyumbani, familia na nini? Una kitu gani labda kilikuwa kizito sasa hivi unaona kinaachia achia baada ya kuja katika dua?
Bado hakijaachia na biashara bado ngumu.
Biashara bado ngumu. Na ndio maana bado unaendelea kuja katika viwanja hivi. Basi nikushukuru sana, mambo yataachia kupitia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amen. Na watoto niliokuja nao hapa nataka shida ziwapungue.
Ndio. Shida ziwapungue. Basi inshallah zitawapungua kwa idhini ya Allah.
Wote.
Ni baadhi ya wakina dada, wakina mama na watu mbalimbali ambao wanakuja maeneo haya. Dada yangu, salamu alaykum, beba mtoto.
Wa alaikum salam.
Mzima kabisa. Huku tunakwenda taratibu, huku tunakwenda, unatia nia, unakanyaga mafuta. Tangu lini huko?
Toka Jumapili.
Toka Jumapili. Na unakujaga na wanao wangapi?
Alhamdulillah.
Ha?
Alhamdulillah.
Sawa, dada anajivutavuta kuzungumza kwa maana alikuwa anatia nia. Bado tunazungumza na baadhi ya wakina mama ambao wanaokanyaga mafuta, wanaoendelea kukanyaga mafuta hapa katika maeneo haya ya Mwalusembe, hapa katika viwanja hivi vya BAKWATA, maeneo haya ya Mwalusembe almaarufu kwa Shehe Kisinya, hapa kwa Shehe Kisinya maeneo haya. Hili ni jambo kubwa, jambo adhimu sana ambalo linalofanyika maeneo haya, na imekuwa ni maeneo mbalimbali. Shehe huwa anatoa baraka hii, huwa anatoa fursa hii kwa ajili ya ukanyagwaji wa mafuta katika maeneo hayo ambayo alikuwa anakwenda, lakini imekuwa ni baraka kubwa kwa maeneo haya ya Mwalusembe katika viwanja hivi, na hao nawaona ni baadhi ya waumini mbalimbali ambao waliokuja kukanyaga. Ni mwana dada yangu yuko na mwanae. Dada, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Mzima? Unaitwa nani?
Mzima. Naitwa Mwanjia, natokea Mwalusembe. Mwanjia.
Mwanjia, mwanao anaitwa nani? Mama nani?
Alnafi.
Ha?
Mama Alnafi.
Majina ya Kituruki hayo, madada zetu wa siku hizi. Mama Alnafi, huko tangu lini hapa?
Nipo toka aje shehe.
Toka jeshi. Hii ndio mmeanzia Mwembeni.
Ndio.
Toka Mwembeni mpaka hapa. Kitu kufanya uendelee kuja na usikate tamaa hasa ni nini?
Tunahamasika na haya mambo.
Mnahamasika na haya mambo ya dua. Lakini umekuja na mwenzio, maana wanaume wanakuwa wabishi wabishi sana kuja kwenye dua.
Hapana, nimekuja mimi na mwanangu.
Kuja wewe na mwanao. Mnamtilia nia tu mzee mambo yake yafunguke.
Ndio.
Basi nikushukuru na uendelee kwenda kukanyaga mafuta hapa katika viwanja hivi vya Mwalusembe katika sehemu hii ya BAKWATA kwa Shehe Kisinya almaarufu kwa Shehe Kisinya. Mama yangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mzima kabisa.
Mzima.
Upo kwenye foreni ya kwenda kukanyaga mafuta.
Ndio.
Unakwenda, kabla ya kukanyaga mafuta unatakiwa ufanye nini?
Nitie nia.
Mashaallah, unatakiwa utie nia.
Ndio.
Sawa, lakini upo tangu lini hapa? Tangu siku ya kwanza, tangu siku ya pili, Tangu kule Mwembeni mpaka hapa.
Tangia siku ya kwanza. Ndio.
Bado mnamkimbilia shekhe.
Ndio.
Nini umekiona kwa shekhe mpaka ukasema kwa lazima niende kila mihadhara yake na anayofanya?
Mabadiliko nayaona, nafuu naupata.
Nafuu inapatikana. Ulikuja na mazito yapi? Labda kwa uchache, labda mwili ulikuwa mzito kitu gani mpaka sasa hivi kimeachia?
Mwili wangu tulikuwa mzito, miguu ilikuwa inaniuma, lakini sasa hivi imeachia.
Mashaallah, sasa hivi ameachia. Basi nikushukuru na tia nia kwa ajili ya kwenda kukanyaga mafuta hapo siku ya leo, siku adhimu kabisa, siku ya leo, siku nzuri, siku nyeupe tunaita. Mama zangu, naongea na mama. Mama, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Habari yako?
Nzuri.
Twende taratibu kabla harusi na bwana harusi. Taratibu mamangu, taratibu tunatembea.
Haya.
Siku ya ngapi leo upo kwenye dua?
Ndio kwanza nakuja.
Mama yangu, ndio kwanza unakuja? Ulisafiri?
Tutembee taratibu. Ulisafiri?
Hapana.
Leo siku ya tano, wewe ndo kwanza siku ya kwanza?
Nilikuwa sipo.
Ulikuwa?
Nilikuwa kwa watoto.
Ulikuwa kwa watoto. Ulikuwa likizo. Sawa. Lakini taarifa ulipataje pataje hapa kuna jambo?
Kutoka na kuna wajukuu.
Wajukuu wanakupa taarifa.
Wakanambia.
Ndio.
Wakanambia nenda kwanza omba Mungu.
Ndio.
Alafu tutafanya utaratibu utaporudi.
Ndio, utafanya utaratibu?
Utaporudi.
Sawa, ingia hapa mama, nenda safari yako, nenda safari yako, nenda kwa ajili ya ukanyaguaji wa mafuta siku ya leo. Na hii ni Firdaus TV, hakika wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Au na waona ni baadhi ya waumini mbalimbali ambao wanakwenda kukanyaga mafuta, na hii unayoiona ni baadhi ya watu ambao wanakwenda kukanyaga mafuta waliokuja katika dua hii hapa maeneo haya katika viwanja hivi vya Mwalusembe hapa kwa Kisinga, almaarufu kwa Kisinga, msikitini, msikiti wa BAKWATA. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, nyuma kamera ni Awadhi. Hii ni Firdaus TV. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Tuendelee kutazama kila itwapo leo vipindi mbalimbali vinavyotokea hapa hapa makao makuu ya dua Afrika Mashariki na Kati, Firdaus Dua Center FDC. Asante.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma ya Rabbi tughfirie. Ya Allah tunakuomba tusamehe dhambi zetu. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati sahihi.